Yes, mambo vipi mwana Sawasawa Digital, hope uko poa kabisa. Na bwana, siku ya leo Jumapili fulani ya kupoa, tunajua kabisa kwamba teknolojia ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaweza vikasaidia katika nchi zetu, lakini pia katika mazingira yetu ambayo tunakuwa tunayaishi, na kila mmoja anakuwa anatamani kwamba huku kwetu na sisi kuwa na teknolojia fulani. Sasa niko na moja kati ya teknolojia ambayo imeweza kujitokeza katika nchi ya Dubai. Moja kati ya nchi ambazo pia watu wengi wamekuwa wakienda bwana, unakuta mtu anatoka zake huku anasema naenda zangu Dubai kula bata, lakini pia wafanyabiashara wakubwa wakiwa wakienda Dubai huko ndo kunaonekana kabisa ndiko sehemu ambako masuala mazima ya kibiashara yanaenda sana. Sasa Dubai bwana, niko na stori yao ambayo ni nzuri kutokana na kuweza kupunguza msongamano wa magari. Unajua katika huku foleni watu tushazoea, watu wananusana vikwapa vya watu kwenye masuala mazima ya foleni kwenye magari. Lakini sasa bwana, Dubai imeweza kuja na teknolojia kubwa kabisa ambayo pia mara ya kwanza ilikuwa imeshawahi kuzungumziwa, lakini pia ilikuwa haijawahi kuweza kufanyiwa vitendo. Sasa kwa sasa hivi wanakwenda kukamilisha kwa sababu wanataka kuanzisha usafiri wa taxi ambao pia utakuwa ni aina kama fulani vya ndege. Yani zile taxi zinakuwa zinapaa juu kama ndege. I think unaona kwenye hiyo video ambayo pia nimekuwekea hapo unakuwa unaona. So usafiri huu utakuwa unatumika kuweza kuwasafirisha watu kutokea sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine. Lakini pia hii itaweza kusaidia kwenye masuala mazima yale ya misongamano kule chini, watu wengi kuweza kuhangaika kwenye masuala mazima ya usafiri. So teknolojia hii itaweza kusaidia sana. Watu wengi wamekuwa wana maoni tofauti tofauti, lakini pia kuweza kufurahi kutokana na kile ambacho Dubai wanakwenda kukifanya, na kitu hiki kinategemewa kuweza kufanyika mwaka huu 2025 na kuweza kukamilika, na wanasema kabisa mwanzoni mwa mwaka 2026 kila kitu kitakuwa tayari, usafiri utakuwa tayari. Mpaka sasa hivi pia baadhi vimeshaanza kama kufanyiwa zile testing, tunaweza tukasema hivyo, lakini ile kuanzisha rasmi kabisa watu kuanza kupanda na kusafiri bado hawajaanzisha. Mwaka 2006 bwana, kitu hicho kitaweza kuendelea. Sasa ni kampuni ambayo inafahamika kwa jina la Joby Aviation ndio ambayo imeweza kuvumbua bana teknolojia hiyo ambayo itaweza kuwasaidia watu wengi sana, si wananchi wa Dubai tu, lakini pia hata wananchi kutokea sehemu zingine. Tunajua kabisa kuna watu wanatoka katika nchi kuu za Afrika, watu wanatoka Tanzania, watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Uganda, watu wanatokea nchi tofauti tofauti, lakini pia wanaweza kufika pale Dubai katika harakati nyingi, wanaweza kwenda kuenjoy, lakini pia kwenda kufanya masuala mazima ya kibiashara. Unajua hata ukipanda bana hizo taxi, nayo ni moja kati ya vitu ambavyo utaweza kufanya wewe ukaenjoy, kwa sababu kama huku Tanzania hatuna vitu kama hivyo, wenzetu wanakuwa wana enjoy kama hivyo, wanakuwa na paa juu kwa juu. Imagine hiyo ni taxi tu, sio kwamba ndege. Kama ndege umetoka hapa labda umepaa umeenda Mbeya, umeenda Mwanza, no, hiyo ni daladala. Yani tunaweza kusema kwa daladala kama huku watu wanapanda kutoka huku na huku, lakini pia yenyewe itakuwa ni mfumo wa taxi ambayo itakuwa na kiwango kidogo tu cha nauli, watu wataweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kutokana na bana teknolojia hii, wewe kama mwana Sawasawa uko na maoni gani? Lakini pia kitu gani ambacho unahisi kimependa zaidi kutokana na hii, au una maoni gani katika nchi yako bana, kama hasa hapa katika nchi yetu ya Tanzania, vipi bana teknolojia hii iweze kuja ili na sisi tuweze kuenjoy, kufly, kupaa na kila kitu kitakuwa sawa. Drop comment yako hapo, subscribe channel yetu kwenye YouTube channel, bila kusahau kule Instagram, Facebook pamoja na X tunatumia kama Sawasawa Digital, lakini mimi utanipata kama Zildad kabisa. Tech Club for this. Ciao.